Kuelekea katika mchezo huo, tumepokea maelekezo, tumepokea barua kutoka shirikisho la kandanda nchini, kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, la kutupa adhabu Simba Sports Club ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa muda mrefu, lakini hii leo niko hapa kuwathibitishia waandishi wa habari na kuwatangazia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Gaborone United mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, ikiwa ni kuitumikia adhabu ambayo tumepewa na CAF. Nakumbuka vyema msimu uliomalizika wa mashindano ya kimataifa tulipata adhabu ama tulipewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wasiingie uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Constantine. Na hii ni baada ya kutokea vurugu kwenye mechi yetu dhidi ya Sfaxien. Na CAF aliweka wazi kwamba tumefungiwa mechi moja dhidi ya Constantine, lakini endapo kosa hilo likijirudia tena ndani ya kipindi cha miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumefungiwa mechi 2-1. Adhabu kwanza ilikuwa ni kutoingiza mashabiki kwenye mechi ya Constantine, lakini endapo tungerudia kosa jingine kama lile tungefungiwa tena mechi inayofuata. Bahati mbaya, baada ya kuitumikia adhabu ile dhidi ya Constantine, mechi iliyofuata dhidi ya Al Masry tukafanya tena kosa jingine, na hivyo adhabu yake imekuja kutoka sasa, na adhabu hiyo tutakosa mashabiki katika mechi yetu dhidi ya Gaborone United. Nini kilifanyika ama nini kilitokea katika mchezo ule dhidi ya Al Masry? Yuko shabiki mmoja aliingia uwanjani wakati mechi inaendelea, lakini vile vile majukwaani tuliwasha zile smoke bombs, wote tunazifahamu, nyekundu fulani zile huwa tunaziwasha mechi zinapokuwa zinaendelea. Makosa hayo mawili yametuweka matatizoni na tumepewa adhabu ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Lakini haijaishia tu kwenye adhabu hiyo ya kutoingiza mashabiki, imekwenda sambamba na faini ya dola 50,000 sawa na shilingi milioni 120 fulani hivi kwa kosa hilo ambalo tumelifanya. Sasa basi, rai yangu ni moja kwa mashabiki wa Simba, ambayo hii ni maagizo kutoka kwa viongozi wa Simba Sports Club. Ndani ya kipindi cha muda mfupi tumeathirika mara mbili kucheza mechi bila mashabiki. Kwetu hili Simba Sports ni pigo kubwa kweli kweli na ni adhabu kali iumizayo. Lakini hii tunaweza tukaepukana nayo sisi mashabiki wa Simba kama tukiamua kurejea kwenye misingi yetu halisi ya ushabiki wetu ambao tumeuzoea. Nichukue nafasi hii kuwaasa, kuwaomba na kuwaonya mashabiki wa Simba, tuachane na vitendo vya vurugu kwa sababu vinatuathiri klabu yetu moja kwa moja. Kwanza, tunakosa nafasi ya kwenda kuiangalia Simba kwenye mechi muhimu kama hii dhidi ya Gaborone. Kila mmoja aliuona mchezo dhidi ya Gaborone pale Botswana. Mechi haikuwa nyepesi kwa upande wetu, ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hasa kipindi cha pili wapinzani wetu walitupelekea moto kweli kweli. Sasa mechi ya marudiano, mechi ya nyumbani, unahitaji faida ya kuwa nyumbani na faida ya mashabiki wako ili kuweza kuwa overcome mashabiki wako, kuwa overcome wapinzani wako. Unakwenda kucheza mechi hiyo muhimu bila ya mashabiki wako. Unaweza kuona ni pengo kiasi gani, lakini ina faida kubwa kweli kweli kwa mpinzani wetu ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwa hiyo tayari tumejikaanga wanasimba na mafuta yetu wenyewe kwa vitendo vya dakika chache mno ambavyo tumevifanya kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo rai yangu wanasimba, kwanza hili lianze ulinzi wa wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu wanaowasha zile fireworks tunakaa nao majukwani. Ukishamuona mtu ana dhamira ya kuwasha fireworks, mkataze hapo hapo na umpokonye. Ukishamuona mtu